Zipo sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an, sifa za wanawake wanapokuwa wanaishi na waume zao, wanatakiwa waishi vipi hao wanawake, baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha waamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema, basi tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishaelezea ni namna gani wanawake waishi na waume zao kwa wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika sura hiyo hiyo An-Nisa, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah. Wa Subhanahu wa Ta'ala akawa ametaja sifa za hawa wanawake, sifa ambazo wanatakiwa kuwa nazo wanawake wanapokuwa ndani ya maisha ya ndoa. Allah akasema fasalihatu qanitatun. Anasema Imamu Sa'd rahimahullahu ta'ala, ay muti'atun lillahi ta'ala. Hawa wanawake wanaoishi na waume zao kwa wema ni wale ambao wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatii maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hafidhatun lilghaib ay muti'atun liazwajihinna hatta fil ghaibi, kwa maana ya kwamba hawa wanawake baada ya kuwa wao wanamtii Allah, wanafuata maamrisho na wanaacha makatazo, lakini pia sifa nyingine ambayo wanatakiwa wajipambe nayo ni kwamba wao wanatakiwa wawahifadhi waume zao, wawahifadhi waume zao na wawatii waume zao, hata kama ni katika sehemu ambapo hao wanaume hawapo, bado utiifu unalazimika kwa huyu mwanamke kumtii mwanaume na kumhifadhi mwanaume binafsiha wa maliha. Anatakiwa huyu mwanamke amhifadhi mume wake na kumtii kwa nafsi yake na kwa mali yake. Wadhalika bihifdhillahi lahunna, na hiyo inatokamana na wao hao wanawake kupata hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wao. Ala sabili almithal, katika mfano kwamba inawezekana mwanamke akamtii mume wake kwa uwepo wa mume wake, alafu ikawa rahisi huyu mwanamke kumwasi mume wake kwa sababu mume wake hayupo. Basi mwanamke akifanya hilo jambo ajue tayari ameshachomoka na ametoka kwenye mafundisho yatokanayo na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, kwamba mwanamke mwema ni yule ambaye anamtii mume wake hata kipindi ambacho mume wake hayupo. Mume wako akiwa amekwambia, yani mwanamke umeambiwa na mmeo kwamba sitaki mazoea na watu fulani, sitaki kukaribisha watu fulani kwangu, basi wewe unamtii mume wako kwa hilo na hausubutu kwenda katika sehemu za hao watu ambao mume wako ameukataza, maadamu ya kuwa unajua mume wako yupo na atalijua hilo. Lakini utakapogundua kwamba mume wangu hawezi kujua kwamba mimi nimeenda kwa fulani au fulana ambaye yeye alinikataza nisiende kwake, ukajua hawezi kujua, ukaona kuna uwepesi wa kufanya hivyo, basi jua wewe mwanamke tayari umeshajivua sifa ya wanawake wema.